Tunapaswa kuwaelekeza ili wajitambue, kwa sababu wametekwa na shetani. Mbinguni tunaimba. Sasa hiyo ni karama ambayo ni nzito. Kwa hiyo ninachoomba ni wazi kwamba sisi kama wanakwaya tujitengenezee utaratibu mzima wa kupalilia karama yetu, wa kukuza karama yetu, wa kuilinda hiyo karama kwa gharama zozote. Tuna wanakwaya wangapi ambao tulikuwa nao kwenye kwaya, lakini sasa hivi hatunao? Mtu anasema sina muda wa kwaya, lakini ana muda wa kwenda kuzurura. Sema uzururaji.
Uzururaji.
Majanga tu juu ya majanga. Ana muda wa kufanya mazoezi, lakini nitakuja wiki ijayo, hivyo hivyo hivyo. Na wapo kwa kweli, tumuombe Mungu sana, na kama nilivyosema na nitazidi kusema, sisi kama wanakwaya lazima tutambue wazi kwamba kipaumbele sio uimbaji, kipaumbele ni maisha ya sala. Basi, na hilo halina mjadala. Kipaumbele ni maisha ya sala. Maisha ya sala yanafanya karama ijengeke juu ya msingi imara. Pasipo maisha ya sala, maisha ya kiroho, uimbaji wetu ni maigizo. Kama vile watu wanavyosimama kwenye stage wanaimba kwenye stage, kwenye mazoezi, kwenye mashindano wanaimba, wanatoka na kuimba. Sasa yani sisi kama wanakwaya katika kanisa Katoliki, lengo kuu ni uinjilishaji kwa njia ya uimbaji. Huo uinjilishaji haujileti wenyewe, lazima ujengeke juu ya maisha ya sala, maisha ya kiroho yaliyokomaa. Ni kutoka pale sasa ile karama inapata mizizi ya kushamiri. Ogopa sana kama wewe ni mwanakwaya na unaona kama kusali ni kupoteza muda. Sisi tupo kanisani tunadhani Rozari ni mwezi wa Bikira Maria, nyie mnafanya mazoezi mnaondoka. Tupo siku ya Alhamisi ni siku ya kuabudu, labda tulikuwahi kufika tukafanya mazoezi, wenzetu wanaingia kuabudu, tunaondoka. Ukiona dalili za aina hii, wapendwa, jua huo ni upagani uliokithiri na ushindwa katika jina la Yesu.
Amina.
Huyu mwanakwaya anayeona ana muda wa kufanya mazoezi, lakini hana muda wa kusali, anaumwa huyu. Na sio tu anaumwa, anaumwa sana. Na sio tu anaumwa sana, yupo ICU. Na sio tu ICU, yupo HDU. Juu kuna mmoja ambaye yupo juu ya ICU. Sasa huwezi kuniaminisha tofauti kwamba una muda wa kufanya mazoezi lakini una muda wa kusali. In fact, ilikuwa upate muda wa kusali kwanza ndio uende ukaimbe. Kokote tulipo wapendwa, tuhamasishane kuhusu jambo hili. Kwanza kipaumbele ni sala. Katika sala karama inaanza kushamiri. Wapendwa, naomba tuendelee kufanyia kazi. Inawezekana mambo ninayoyazungumza ikawa sehemu mbalimbali ambapo mmezunguka katika pilika pilika zenu hamjasikia yakisema. Kwa nini hayasemi? Shetani anawafumba vinywa wanaopaswa kusema wasiseme, ili uozo uendelee na ashindwe katika jina la Yesu.
Amina.
Lazima tusali nafasi. Usipoomba hapa, tumeshatengeneza utaratibu mzima. Katika mwezi mzima, siku moja tunaitenga kwa ajili ya sala, kuombea kwaya zetu. Basi siku moja katika mwezi tujiombee wenyewe, karama iendelee kushamiri kwa sababu mashambulizi yapo mwezi mzima, siku moja, masaa 2 kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tukiwa mbele ya Yesu Ekaristi Takatifu. Vigangoni, baadhi ya vigango pia tumeweka utaratibu. Tusipoziombea kwaya zetu wapendwa, tutabaki waigizaji, sio wainjilishaji. Naomba nirudie wapendwa, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Listen very well. Tusipoziombea kwaya zetu zikasimama kwenye maisha ya kiroho, tunabaki wasanii, tunabaki waigizaji, lakini sio wainjilishaji. Kuinjilisha ni level ya juu zaidi. Mungu atubariki na atulinde, na sisi wenyewe tujibidishe kupalilia hiyo karama. Wapendwa, sasa ni saa ngapi? My time is over. Nawatakia mchana mwema. Mungu endelee kuwabariki. Karibuni, mjisikie nyumbani. Naona hapa kuna masufuria hapa, baadhi hapo mtakatifu, labda tumeweka utaratibu wa huyu tulikuwa nimeacha kwenda, lakini jisikie nyumbani. Feel at home. This is your home. Are we together, my dear people? Yes. Mnaelewa Kimombo?